Mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, popote pale ulipo, na kusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjili, ninayekukaribisha katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, kipindi kinachokuletea neno la Mungu, neno litakalosababisha baraka kubwa kuliko zote katika maisha yako. Kumbuka, kwa neno la Mungu mbingu na nchi ziliumbwa, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana vyote viliumbwa kwa neno la Mungu. Hii ni wazi kwamba neno hili ambalo Mungu alilitumia kuumba ulimwengu wa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, atalitumia neno hili hili kuyaumba maisha yako ambayo yamevunjika vunjika, maisha ambayo yamekata tamaa. Ana uwezo wa kuumba afya yako ambayo sasa imeharibiwa na magonjwa. Yeye ni Alfa na Omega, kwake hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana kwake. Na katika siku ya leo ninalo neno la baraka kwa ajili ya maisha yako ambalo litakusaidia na kukupa hatua nyingine katika safari yako ya kumtafuta Mungu. Lakini kabla tujaendelea mbele sana, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya muda huu na saa hii ambayo umetukirimia neema kuwepo hapa. Tuwakaribisha katika kipindi hiki sasa cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Mtazamaji huyu popote pale alipo, namweka mikononi mwako. Kupitia neno la siku ya leo, ukayabadilishe maisha yake, ukampe hatua nyingine. Aliye mgonjwa akaponywe, aliyekata tamaa akainuliwe tena, aliyevunjika moyo akatiwe moyo tena, yeyote ambaye amepoteza matumaini akapewe matumaini mapya. Hata yule ambaye hana msaada, hana rafiki, hana ndugu, wewe ukawe msaada wake, wewe ukawe rafiki yake, wewe ukawe ndugu yake. Kama ulivyosema, ndugu zangu ni wakina nani? Ni hao wafanyao mapenzi ya Mungu. Baba, ninakusihi sasa ujidhihirishe kwa neno lako kuyagusa maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Sasa karibu ufuatane nami katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, nawe utazishuhudia baraka katika maisha yako. Mtazamaji, leo tuna somo lenye kichwa kinachosema kujilinda. Kujilinda. Kujilinda ni nini? Kujilinda ni hali ya kuchukua tahadhari, tahadhari ya usalama wa kitu au mtu. Kwa hiyo mtu anapojilinda, tunasema anachukua tahadhari ya usalama wa maisha yake au ya vitu vyake kwa sababu ya hatari ambayo inaweza ikatokea wakati wowote. Kwa hiyo tunaposema mtu anajilinda, tunasema mtu huyu anachukua tahadhari ya usalama wa maisha yake au ya vitu vyake juu ya hatari inayoweza kutokea. Lakini vile vile kujilinda ni kuhifadhi kitu kisipatwe na uharibifu. Kulinda ni kuhifadhi kitu kisipatwe na uharibifu. Kwa hiyo mtu anapojilinda, anajilinda dhidi ya uharibifu, anajilinda dhidi ya hatari ambayo inaweza ikatokea ghafla. Na ulinzi ni jambo ambalo limepewa kipaumbele katika maisha ya watu duniani. Serikali mbalimbali za mataifa mbalimbali zimeweka bajeti kubwa na kuzielekeza katika wizara za ulinzi, kwa sababu wanafahamu ulinzi ni jambo muhimu sana ambalo linapaswa kupewa nafasi kubwa katika jamii. Mbali na mataifa mbalimbali kujilinda kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, hata watu binafsi vile vile wanajilinda. Wadudu na wanyama pia nao hujilinda. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanadamu kujilinda kwa habari ya maisha yake. Tazama jinsi ambavyo watu wanajilinda. Kwa nini watu hawalali nje? Wanajenga nyumba, wanaweka milango, wanaweka madirisha, wanaweka magrili. Ni kwa sababu wanajilinda. Watu wanajenga nyumba na kuweka magrili na madirisha na milango ya vyuma. Hiyo inakuwa haitoshi, bado wanajenga fence, ukuta kuzunguka nyumba zao. Huo ni ulinzi. Haitoshi, wanaongeza na fence ya umeme kwenye kuta zao. Huo ni ulinzi. Bado wanaendelea mbele kabisa, wengine wanaweka na mlinzi kwenye geti ambaye anakaa pale na silaha. Wengine wanafuga mbwa, wanalinda. Wanafunga, wengine wamefunga kamera, CCTV kamera, ni ulinzi. Haitoshi, wanaweka na alarm, ni ulinzi. Unaweza kuona jinsi ambavyo wanadamu wanalinda vitu vyao. Sasa maisha yako wewe mtu unayenitazama na kunisikiliza saa hii ni ya thamani kuliko vitu vinavyolindwa vya ulimwengu huu. Kwa sababu kila kitu cha ulimwengu huu kinaharibika. Lakini maisha yako ni ya thamani sana ambayo hayaharibiki. Yaani maisha yako ni ya milele. Kama utashindwa kuyalinda vizuri, yanaweza kuwa ni maisha ya mateso milele jehanamu. Lakini kama utayalinda maisha yako vizuri, yatakuwa ni maisha ya baraka mpaka katika uzima wa milele mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu sana unifuatilie katika somo hili la kujilinda, kwa sababu utapata elimu, utapata ufahamu, utapata maarifa, na Mungu atakusaidia kujilinda katika maeneo mbalimbali ambayo watu wengi waliacha kujilinda wakapata madhara. Unajua kwa nini watu wanajilinda? Ni kwa sababu watu wanafahamu huku duniani kuna vitu mbalimbali vya hatari vinavyowinda maisha yao na kuyaharibu. Tusome maandiko yanazungumzia nini kwa habari ya kujilinda. Unaposoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Unaweza kuona kwamba dhambi inawinda maisha ya mtu. Dhambi inatamani maisha ya mtu yaliyo ya thamani ili iweze kuyaangamiza. Sasa eneo la kwanza kabisa ambalo unapaswa kujilinda nalo ili uweze kuwa salama, wewe mwanadamu unapaswa kujilinda dhidi ya dhambi. Ukishindwa kujilinda dhidi ya dhambi, maana yake ni sawasawa na mtu ambaye anaishi kwenye nyumba isiyo na mlango. Adui anaweza kuingia na kuyadhuru maisha yake. Dhambi ni adui anayewinda maisha ya mtu yeyote yule, bila kujali una cheo au huna cheo, bila kujali wewe ni mheshimiwa au ni nani, umesoma au hujasoma. Dhambi inawinda maisha ya mtu yeyote, na ndiyo sababu unapaswa kujilinda na dhambi. Tumesoma maandiko hapo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 18. Mungu anamtahadharisha Kaini, anamwambia dhambi ipo mlangoni, inakuotea, inakutamani, inataka kudhuru maisha yako.
Lakini unapaswa usimame, ujilinde na uishinde. Kwa bahati mbaya, Kaini hakuzingatia ushauri wa Mungu wala maonyo ya Mungu, akayapuuza. Matokeo yake akajikuta anaanguka katika dhambi ya mauaji, akamuua ndugu yake Abeli, na damu yake ikamlilia Mungu kutoka ardhini. Mungu akamwambia Kaini, uko wapi? Umefanya nini? Kwa sababu damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Inawezekana hata wewe dhambi ya mauaji inakuotea, inakuvizia, inakutamani. Ndani ya moyo wako umejaa uchungu, umejaa wivu, umejaa hasira, umejaa chuki kwa sababu ya jambo fulani pengine ambalo watu walikufanyia, na chuki hiyo inakusukuma kulipa kisasi. Elewa, usipojilinda na hiyo hali na ukachukua hatua ya kwenda kulipa kisasi, unaweza kujikuta unaua mtu na kuanguka katika dhambi ya mauaji. Na hakuna muuaji ambaye ana sehemu katika uzima wa milele. Maandiko yanasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana sehemu katika uzima wa milele. Kwa hiyo kama Mungu alivyomuonya Kaini kwa sababu ya chuki moyoni mwake, hasira moyoni mwake, ghadhabu moyoni mwake ambayo ilimpelekea kumuua ndugu yake, inawezekana na wewe una hasira isiyokuwa ya kawaida, una uchungu ndani ya moyo wako, una wivu, una chuki ambayo inakusukuma na kuplani hata kuenda kulipa kisasi kwa kumpa sumu au hata pengine kwa kutumia silaha. Na kuonya kwa neno la Bwana, gairi hasira hiyo, jilinde, kwa sababu utajikuta umeanguka katika dhambi ya mauaji. Na unajua Mungu anasema amchukie ndugu yake moyoni ameshamuua, na hakuna muuaji ambaye ana sehemu au urithi katika uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu mpendwa, neno la Mungu limekuja kwako na linakutaka ujilinde dhidi ya dhambi, bila kujali ni dhambi gani inakuotea. Kaini alionywa ajilinde na dhambi iliyokuwa ikimwotea, dhambi ya mauaji. Inawezekana na wewe kuna dhambi inakuotea. Unaweza kuta ni dhambi ya ulevi au ni dhambi ya uzinzi. Tamaa ya uzinzi na kuvuta kuacha mke wako na kutoka nje ya ndoa ukafanye zinaa. Kumbuka, kila dhambi ina madhara, kila dhambi ina matokeo mabaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujilinda. Mungu kama alikuwa anajua hakuna madhara mtu anapotenda dhambi, asingetuonya tujilinde. Mungu anafahamu kwamba kila anayetenda dhambi atapata madhara, ndiyo sababu analipeleka neno lake ili kutuonya. Sasa njia muhimu itakayokusaidia kujilinda dhidi ya dhambi, kwa sababu kujilinda na kuishinda dhambi sio jambo rahisi. Dhambi ni nguvu inayotoka kwa yule adui, kwa yule muovu, nguvu inayovuta, nguvu inayotamanisha. Sasa huwezi kuishinda nguvu hiyo bila msaada utokao juu. Na kama wewe ni mtu ambaye unavutwa na nguvu ya dhambi na umejaribu kuacha au kuikimbia umeshindwa, njia pekee itakayokusaidia kupokea msaada wa Mungu ili uweze kujilinda dhidi ya dhambi na kushinda ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tofauti na hapo, bado dhambi itakutesa. Kama huna Yesu ndani ya moyo wako, hauwezi kushinda tamaa ya dhambi.
Hauwezi kushinda kishawishi cha dhambi kama huna Yesu ndani ya moyo wako. Bado tamaa ya uzinzi itakushinda, kiu ya pombe itakushinda, kiu ya mirungi na bangi itakushinda, tamaa ya mali na ujambazi na wizi na uuaji hautaviepuka kama huna msaada wa Mungu ndani ya moyo wako. Na njia pekee ya kupokea msaada wa Mungu ili uweze kushinda dhambi ni kumpokea Yesu Kristo ili akupe uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Maandiko yanaeleza katika kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18, Biblia inasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule muovu hamgusi. Sasa kumbe tunafahamu kwamba hapa kwa njia ya maandiko haya, mtu yeyote aliyezaliwa na Mungu ndiye mtu ambaye anaweza kujilinda dhidi ya dhambi, hata yule muovu asimguse. Sasa unawezaje kuzaliwa na Mungu? Njia muhimu itakayokusaidia wewe uwe mtoto wa Mungu, uzaliwe katika ufalme wa Mungu, ni kumpokea Yesu Kristo, kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, wala si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kitendo cha kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kinakupa uhalali wa kufanyika mtoto wa Mungu. Na maandiko yanasema kila aliyezaliwa na Mungu hujilinda dhidi ya dhambi, wala yule muovu hamgusi. Kwa hiyo ikiwa unatamani kuepuka dhambi, njia muhimu ya kuepuka dhambi ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa salama. Sasa dhambi hii ambayo Biblia inatutaka au Mungu anatutaka tujilinde nayo na tuiepuke ni nini? Dhambi ni nini? Wakati mwingine tunaweza kuwa tunakwambia jilinde na dhambi, alafu wewe mwenyewe hujui dhambi ni kitu gani. Ninazo maana kadhaa hapa zinazoonyesha maana ya dhambi. Maana ya kwanza kabisa ya dhambi, dhambi ni uvunjifu wa sheria za Mungu. Kila tunapovunja sheria za Mungu tunatenda dhambi. Kila tunapovunja sheria za Mungu tunatenda dhambi. Mungu anazo sheria, kanuni na taratibu ambazo zinaongoza watu wake ili wakae katika njia iliyo salama. Sasa wanapoziacha sheria hizo na kwenda katika njia zao wenyewe, hapo watu watakuwa wanatenda dhambi. Lakini maana ya pili ya dhambi, dhambi ni hali ya kushindwa kufuata sheria za Mungu. Dhambi ni hali pia ya kushindwa kufuata sheria za Mungu. Lakini maana ya tatu, dhambi inatafsiriwa kama uasi. Kwa hiyo unaposhindwa kutenda au kufanya sheria za Mungu, unahesabiwa kwamba wewe ni mtenda dhambi. Lakini hapa pia tunaona maana ya tatu, dhambi ni uasi. Uasi ni nini? Uasi ni hali ya kufanya upinzani dhidi ya mamlaka iliyoko madarakani kihalali. Mungu ndiyo mamlaka iliyopo madarakani kihalali. Mungu ndiye mtawala wa mbingu na nchi, anatawala kihalali, kisheria. Sasa unapotenda dhambi, manake unafanya upinzani dhidi ya mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anapotenda dhambi, mtu yeyote anayetenda dhambi anafanya uasi, anafanya upinzani dhidi ya mamlaka halali ya Mungu Mwenyezi. Na unajua kila wakati unapofanya uasi kuna madhara. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mtu yeyote anapojiingiza katika vitendo vya dhambi anafanya uasi, na uasi una matokeo mabaya. Kuna makundi mawili ya dhambi ambayo mtu anapaswa kuwa makini na kujilinda katika makundi hayo mawili ya dhambi. Kundi la kwanza ambalo unapaswa kujilinda nalo ni dhambi ya kutenda uliokatazwa. Chochote kile unachofahamu kuwa umekatazwa usifanye na Mungu. Chochote unachofahamu kwamba Mungu amekataza watu wasifanye, elewa ukifanya jambo hilo au kitu hicho unatenda dhambi. Kwa hiyo kundi la kwanza ambalo unapaswa kujilinda, kundi la kwanza la dhambi ambalo unapaswa kujilinda nalo ni dhambi ya kutenda uliokatazwa. Mambo mengi Mungu amekataza watu wasiyafanye. Sasa unapoyafanya yale yaliyokatazwa unatenda dhambi na kuna matokeo utayapata. Mfano, Mungu amekataza usizini, usiue, usiibe, usiseme uongo na mambo mengine mbalimbali mengi kama hayo. Unapofanya jambo mojawapo katika hayo ambayo yamekatazwa, hapo unafahamu unatenda dhambi na kuna matokeo mabaya utayapata pale unapotenda jambo ambalo Mungu amelikataza. Unaposoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Unaweza kuona hapa Mungu alikuwa amempa maonyo na amempa mazuio Adam kwamba matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa sababu ukila utapata madhara ya kufa. Maandiko yanasema mara baada ya Adam na Hawa kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wakajikuta wako uchi, wakajificha katika miti ya bustani. Matokeo yake ardhi ikalaaniwa. Maandiko yanasema ikamtolea miba na michongoma na mbigiri. Adam kabla ya kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kabla ya kutenda jambo alilokatazwa asitende, hakuwahi kuona miba, hakuwahi kuona michongoma, hakuwahi kuona mbigiri. Muda mfupi baada ya kutenda dhambi ile, tayari miba ikaanza kuota kwenye maisha yake, mbigiri zikaanza kuonekana, michongoma. Inawezekana hata wewe umetenda dhambi, umefanya mambo mbalimbali mabaya, na sasa tunavyozungumza hivi, miba imeota kwenye maisha yako, kuna michongoma inakuchoma, kuna mbigiri zinaumiza maisha yako. Miba inayozungumzwa katika Biblia au michongoma au mbigiri ni matatizo mbalimbali, Mambo magumu, magonjwa, mikosi, balaa, kutokufanikiwa vimezunguka maisha yako na vinakuumiza, vinakuchoma kama mbigiri, kama michongoma, kama miiba. Utafanyeje ili utoke katika hali hiyo ya miiba na michongoma na mbigiri? Ni kumkimbilia Yesu Kristo. Yeye amesimama mlangoni anabisha. Anasema mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia kwake. Tena yeye mwenyewe anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Kwa hiyo mahali ambapo utakuwa salama, mbali na miba, mbali na michongoma, mbali na madhara, ni kwa Yesu Kristo pekee. Yeye ndiye msaada wa kweli ambaye atakuepusha na miba. Lakini kundi la pili la dhambi ambazo unapaswa kujilinda nazo, kundi la pili ni dhambi ya kutokutenda ulioagizwa kuyatenda. Kuna mambo ambayo Mungu ameagiza watu wayafanye. Usipoyafanya unahesabiwa umetenda dhambi. Kuna mambo ambayo yamekatazwa usiyafanye. Usipoyafanya umetenda, ukiyafanya umetenda dhambi. Unaposoma katika kitabu kile cha Luka 12:47, Luka 12 mstari wa 47, na mtumwa yule ajuaye mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na mtumwa yule ajuaye mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe mtu anayejua matendo ya haki alafu asiyafanye hayo matendo ya haki, kwake huyo ni dhambi. Maandiko yanasema pia katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 17, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Yaani kama unafahamu matendo mema halafu huyatendi hayo matendo mema, ni dhambi. Na maandiko yanasema mtumwa yule ajuaye mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyafanya mapenzi ya bwana wake, mtu huyo atapigwa sana. Kwa hiyo kuna hatari ya watu wengi kupigwa sana kwa sababu wanafahamu matendo mema ni yapi, halafu hawayatendi yale mema wanayoyafahamu. Lakini pia wengine wataadhibiwa kwa sababu wanajua kabisa Mungu amekataza uzinzi, lakini bado wanafanya kwa makusudi. Mungu amekataza wizi, wanaiba makusudi. Mungu amekataza kuua watu, lakini kuna watu wanaua wenzao. Watapata madhara ya hukumu ya milele katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo eneo la pili au kundi la dhambi za kujilinda nazo ni dhambi za kutokutenda yale tuliyoagizwa tuyatende. Sasa tuangalie kwa nini tujilinde na dhambi. Kwa nini tujilinde na dhambi? Ziko sababu muhimu sana ambazo zinatufanya sisi watu tunaoishi chini ya jua tujilinde na dhambi. Sababu ya kwanza, tunapaswa kujilinda dhidi ya dhambi kwa sababu dhambi huleta ghadhabu ya Mungu juu ya maisha ya watu. Unapaswa kujilinda na dhambi kwa sababu dhambi huleta ghadhabu ya Mungu juu ya maisha yako. Angalia katika kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa kutoka mbinguni Juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Unajua, afadhali ghadhabu ya mwanadamu kuliko ghadhabu ya Mungu. Maandiko yanasema tunapaswa kujilinda na dhambi kwa sababu dhambi huleta ghadhabu ya Mungu juu ya maisha ya watu watendao dhambi. Ghadhabu ya Mungu sio kitu cha kujitakia, sio kitu cha kuomba kikupate. Tunasoma katika maandiko kitabu kile cha Mwanzo sura ya 19, wakati Mungu alipoiangamiza miji ya Sodoma na Gomora kwa ghadhabu ya moto na kibiriti. Watu wale walikuwa wanatenda dhambi, walijaribu kufanya mambo mabaya mpaka kuvuka mipaka ya kibinadamu. Wanaume kwa wanaume wakaoana, wanawake kwa wanawake wakaingiliana. Maandiko yanasema ghadhabu ya Mungu ikashuka juu ya miji ya Sodoma na Gomora. Mungu akanyesha mvua ya moto na kibiriti, wakaangamizwa wote. Kwa hiyo hata wewe unayetenda dhambi hutakwepa ghadhabu ya Mungu. Unachotakiwa ili uweze kuokoka na uwe salama ni kumpa Yesu Kristo maisha yako. Tofauti na hapo, ghadhabu ya Mungu, Biblia inasema imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya kila uovu wa wanadamu wapingao kweli kwa kutenda dhambi. Kwa kila unapotenda dhambi, Mungu anakuhesabu unaipinga kweli. Badilika leo. Na unajua kuna watu ghadhabu ya Mungu iko juu yao, na ghadhabu ya Mungu inaweza ikajidhihirisha kwenye maisha yako kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya mikosi, kwa njia ya balaa. Unajikuta kila unalolifanya halifanikiwi, unaandamwa na mambo yasiyofanikiwa kila wakati, huna furaha, huna amani, umekata tamaa, roho ya kukataliwa na mambo mengine yanayofanana na hayo. Inaweza kuwa hiyo ni aina ya ghadhabu ya Mungu, inaadhibu maisha yako kwa sababu ya uovu. Kwa hiyo ushauri ninaokupa, rudi, anguka miguuni pa Mungu. Maandiko yanasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Mrudie Mungu kwa toba ya kweli, utasamehewa. Mungu anasema maovu yao nitawasamehe na dhambi zao sitazikumbuka. Kwa hiyo ukimrudia Mungu atakusamehe na maovu yako na dhambi zako hatazikumbuka, na atauondoa mkono wa ghadhabu yake, na atarejesha rehema tena juu ya maisha yako. Mtazamaji, acha dhambi ili uweze kuepuka ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo tunajilinda dhidi ya dhambi kwa sababu dhambi huleta ghadhabu ya Mungu juu ya maisha yetu. Lakini kwa nini pia tunajilinda dhidi ya dhambi? Kwa sababu dhambi inaficha uso wa Mungu tusiuone. Uso wa Mungu ndio uliobeba baraka zetu. Uso wa Mungu ndio uliobeba amani yetu. Uso wa Mungu ndio uliobeba mafanikio yetu. Uso wa Mungu ndio uliobeba ushindi wetu. Sasa tunapotenda dhambi, dhambi inaficha uso wa Mungu, manake unaficha baraka zetu, unaficha mafanikio yetu. Wakati mwingine unaona unatembea na balaa, unatembea na mikosi, kumbe uso wa Mungu umefichwa kwenye maisha yako, na sasa unakutana na mabaya. Unaposoma katika kitabu kile cha Isaya 59 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, Na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu inanena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Kwa hiyo kumbe unapotenda dhambi, ile dhambi inaficha uso wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana ili uweze kuona uso wa Mungu wenye baraka juu ya maisha yako, jiepushe na dhambi, kimbilia Yesu upate rehema ili uweze kuokolewa. Jambo lingine pia, tunajilinda na dhambi kwa sababu dhambi hufungua mlango wa adui kushambulia maisha ya watu. Unapaswa kujilinda na dhambi kwa sababu dhambi hufungua mlango wa adui kushambulia maisha yako. Unapotenda dhambi, ile dhambi inakuwa ni mlango wa adui kukushambulia, kupiga maisha yako, kudhuru maisha yako. Kuna watu wengi wanateswa na mashetani, wanateswa na mapepo, wanateswa na majini, wanateswa na nguvu za giza, wanateswa na wachawi. Lakini kilichosababisha hawa watu kuteswa na nguvu za mapepo ni mlango unaoitwa dhambi. Kila wakati unapotenda dhambi, unafungua mlango wa mashetani, mapepo, majini, wachawi kushambulia maisha yako. Njia ya kuokoka katika hali ya kushambuliwa na wachawi na mashetani ni kumpata Yesu Kristo na kuamua kuishi maisha safi, maisha matakatifu, maisha ya kujilinda, maisha ya kujiepusha na uovu. Maandiko yanasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Kwa hiyo wakati mwingine hata watu wanakufa kabla ya wakati wao, sababu ni dhambi. Unajua mauti ni adui. Sasa mauti huyu adui hupata nafasi pale mtu anapotenda dhambi. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo adui kifo hupata nafasi ya kumuua mtu kabla ya wakati wake, mtu anaporuhusu dhambi kuingia kwenye maisha yake. Biblia inasema dhambi isitajwe kwenu ipatikanayo na mauti. Dhambi inayosababisha mauti isitajwe kwenu. Kwa hiyo ili uweze kuishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya changamko, maisha yasiyo na mateso, kataa dhambi. Mpe Yesu moyo wako, atawale, awe kiongozi wako, awe msaada wako. Utaponywa magonjwa yako. Maandiko yanasema atakusamehe maovu yako yote, atakuponya magonjwa yako yote, na ataukomboa uhai wako na kaburi. Kwa hiyo hii ndiyo sababu ya sisi tunapaswa kujilinda na dhambi, kwa sababu dhambi hufungua mlango wa adui kutushambulia. Mtazamaji, natumaini ya kwamba neno la leo limeagusa maisha yako na ya kwamba kuna kitu umekipata cha kukusaidia kujilinda dhidi ya dhambi. Na inawezekana umeanguka katika dhambi fulani na unatamani kutoka katika hiyo dhambi. Nitakuongoza njia itakayokusaidia kutoka katika dhambi ambayo inakutesa. Wewe uliye tayari kuondoka katika mfumo wa dhambi au katika tabia na dhambi zinazokusumbua, unatamani kuondoka hapo, funika macho yako hapo, niombe kwa ajili yako. Nitakuongoza sala ya toba ambayo itakuunganisha na Yesu Kristo atakayekupa msamaha wa dhambi zako na kukupa nguvu ya kujilinda dhidi ya dhambi. Funika macho yako, sema: Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokosea katika maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Siku ya leo, Ee Bwana Yesu, nisamehe kabisa, nitakase, karibu ndani ya moyo wangu, Ufanyike Bwana na Mwokozi wangu. Uivunje nguvu ya dhambi ndani yangu. Unipe uwezo wa kushinda. Unipe uwezo wa kujilinda dhidi ya dhambi. Ninaahidi kutumikia siku zote za maisha yangu. Neema yako inisaidie. Ee Yesu, nishike mkono, uniokoe. Katika jina la Yesu. Weka mkono wako kifuani na kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amekubali kujisalimisha kwako, amekubali kuachana na dhambi. Naomba Bwana rehema kwa ajili yake. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu na ashuke juu yake. Vifungo vyote vya dhambi katika mwili wake, katika nafsi yake na katika roho yake, ninakemea hizo mamlaka za giza kwa jina la Yesu. Shetani, tamaa ya dhambi, kiburi cha uzima, toweka umwache mtu huyu, toweka umwache mtu huyu, toweka umwache mtu huyu, toweka umwache mtu huyu, toweka kwa jina la Yesu. Kiu ya dhambi, kiu ya pombe, kiu ya sigara, tamaa ya aina yoyote katika mwili wake, ninaiamuru imwachie sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, pokea utukufu, pokea sifa, pokea heshima, pokea shukurani. Neema yako na isimame pamoja na huyu ambaye amekubali kuyatoa maisha yake kwa ajili yako. Utukufu na wewe na heshima na shukurani katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji. Na hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Lakini wacha nikupe maelekezo machache kabla sijatoka hapa. Wewe ambaye umekubali kuokoka na kuachana na dhambi, tafuta kanisa la watu waliookoka jirani na wewe, hasa kanisa la EAGT. Nenda kasali pale, utalelewa kiroho na utakuwa mtu bora katika maisha yako. Lakini wewe ambaye uko hapa mjini Arusha na umekubali kumpa Yesu Kristo maisha kupitia kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, karibu kanisani kwetu. Kanisa letu liko hapa mjini Arusha, barabara iendayo Ngaramtoni ya juu, kituo ni maili 6 kanisani. Kanisa liko barabarani kabisa, maili 6 kanisani. Ngambo ya barabara utaliona kanisa la EAGT Bethlehem. Mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT Bethlehem hapa maili 6 Ngaramtoni. Karibu na maisha yako yatabadilika kabisa. Takupa malezi ya kiroho yatakayokusaidia kukua na kuwa mtu mzuri wa Mungu. Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine, chukua namba zangu za simu, unaweza ukanipigia kwa ajili ya maelekezo na ushauri na maombi. 0754 053 761 au 0782 049 034. Narudia 0754 053 761 au 0782 049 034. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Amen.